Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku pamoja na mkewe, tupo na Mwijaku pamoja na mke wake, ikiwa tupo kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani. Naona kidogo Mwijaku ameamua sasa kumweka mke wake katika mazingira ambayo ni mazuri, kwa sababu siku ya jana nadhani naweza kuletea hiyo video, Ustaz Juma na Msoma aliweza kumshambulia kweli kweli, akimwambia kwamba mke wake havai nguo za maadili, hajistiri vizuri kama Muislamu, hajistiri kama Muislamu, kwa kweli anaboa. Na nimetoka kuletea pia video nyingine ambayo Mwijaku ameweza kuposti akiwa anapata daku yeye pamoja na binti yake Marichui, na watu wengi wamemwambia kwamba Mwijaku unachokifanya sio kizuri kwa sababu unakaa uchi mbele ya mtoto wako, lakini pia dini haisemi hivyo. Unapokuwa unajitangaza umefunga, mara unakula daku, unafanya nini, unapost mavideo, dini haitaki hivyo. Inabidi ujiheshimu, upite katika misingi ya dini. Unapokaa kifua wazi mbele ya binti yako alafu kwenye mwezi huu wa Ramadhani unakuwa unakosea. Lakini watu wengine pia wakaja wataalamu wa dini wanasema kwamba dini inaelezea kwamba uchi wa mwanaume ni kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu, lakini Mwijaku yeye hatukioni kitovu chake, tunachokiona ni kifua tu. Lakini sasa kifua mbele ya mtoto wake, wengine wanasema kwamba inakuwa ni kosa. Jamani, mambo ya dini ni changamoto kweli kweli, kila mtu anaongea la kwake. Sasa Mwijaku bana ameamua kuposti picha hapa akiwa na mke wake, akiwa kwenye kanzu safi kabisa, kapendeza, yuko fresh kabisa, yeye na mkewe huyu hapa Alshazim, kwenye kipindi hiki cha mwezi Ramadhani wameamua kukaa katika muonekano huo safi kabisa, wakiwa wamependeza, wamependeza sana. Alafu mkewe akasema kwamba Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, yeye na mume wake. Mwijaku pia akaja akasema kwamba fakti, wanawake walau jione huruma mara moja. Wanawake ladies, walau jionee huruma mara moja tu katika maisha kwa kuhakikisha unaolewa na mwanaume anayempenda Mungu na mwenye hofu ya Mungu ndani yake. Ewe mwanamke, jionee huruma hata mara moja tu ili uweze kuolewa na mwanaume ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Na kuhakikishia na vile vile sidanganyi, vishawishi ni vingi na vitokoma zidi yake, lakini kama anayo hofu ya Mungu hata atakapoanguka bado wewe utakuwa kipaumbele namba moja katika maisha yake, na atakuwa mume na baba bora katika familia yako. Anasema kwamba sweetheart, do yourself a favor and marry a man who loves God like me. Anasema kwamba wapendwa, jipende mwenyewe na uweze kuolewa na mwanaume ambaye anakuwa anampenda Mwenyezi Mungu kama anavyompenda mimi. Anasema kwamba happy Ramadan day one. Afu akamtag pale mke wake. Kwa anasema kwamba jamani, ukiolewa na mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, hata kama ikitokea akaanguka, akateleza, akakucheat, basi wewe utaendelea kubaki kama kipaumbele chake namba moja, na maisha yatakuwa ni mazuri, na atakuwa ni mume bora na atakuwa ni baba bora pia wa familia yenu. Kwa hiyo anawaambia kwamba wapendwa jamani, jitahidini kuolewa na wanaume ambao wanampenda Mungu kama Mwijaku anavyompenda Mwenyezi Mungu. Sasa kwamba mwezi Ramadhani haukosagi watalii. Mwijaku wewe ni mtalii tu, wewe na mkeo ni watalii. Itafikia wakati mtarudi kule kule ambako umeshapazoea. Mke wako anavaga vinguo vifupi vya ovyo muda wote, lakini kwenye mwezi Ramadhani anakuja kama mtalii kwa sababu ya mwezi tu. Kama nilivyokuwa nasema jana, alikuwa anasema Ustaz Juma na Msoma, mkewe hajiheshimu, anakuwa anajiachia, anavaa nusu uchi, anaweka mungo yake wazi, alafu mwanaume mwenyewe ni Muislamu. Mwijaku anashindwa kumsisitiza mume wake kwamba wewe mwanamke wangu, wewe mvaa hivi, acha kuonekana hivi, manake unakosea, unajua zile. Wanasema kwamba amelaniwa yule amtegemeaye binadamu wenzake kama Mungu wake, mwenye hofu ya Mungu akautafute huo mstari. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu awajalie funga zenu inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie funga zenu zikawe salama na muweze kufunga kweli kweli na msingiwe na vishawishi vyovyote. Wanasema Mwenyezi Mungu amjalie wifi yetu aendelee hivyo hivyo mpaka kufa kwake, kwa sababu zile nguo za uchi anavaga zimpendezi.
Kikweli mimi nampenda sana, ila asipobadilika naonaga ni mtu wa ajabu tu. Wasema funga njema Mwijaku, wasema mashallah, Mwenyezi Mungu awaweke, awabariki, awahifadhi na hasadi, na watakieni Ramadhani Karim. Mwenyezi Mungu awajalie, Mungu awe nanyi kipindi hiki chote cha mwezi Ramadhani. Wasema kaka shemeji latisha sana, uishi Ramadhani Karim, muwe hivyo hivyo siku zote. Wasema hebu mfundishe mkeo namna ya kuvaa mtandio, kenge wewe. Wasema kama umenena na umekwiva kweli kweli Mwijaku, uko vizuri sana, nakupenda sana wewe na mkeo. Wasema mkofi kwa DC na mke wake, na wapendeni sana nyie watu wawili. Na wapendeni mno. Kwamba DC siku zote ungekuwa unakaa hivi na mke wako, basi ungekuwa unapata masawabu kila siku. Ungekuwa unavaa hivi mkeo angekuwa anavaa hivi, wewe pia unavaa hivi, basi ungekuwa mko vizuri sana. Na watu wanakuambia kwamba mnapendeza kweli kweli kipindi hiki cha mwezi Ramadhani. Usiwe mtalii tu, bali ukawe kweli mtu ambaye ni wa kumkumbuka Allah wakati wote, afanye kila kitu umkumbuke Mwenyezi Mungu. Mwijaku unaambiwa hivyo. Alishazim unamwambia kwamba mke wa Mwijaku nampenda sana, lakini anyway, Ramadhani Karim kwako pia. Wanasema kwamba mke ya DC Ramadhani Karim. Wanasema kwamba vina muda basi. Huyu mwanamke anavaga vibaya sana siku zote ambazo si za mwezi Ramadhani, lakini ikifika mwezi Ramadhani anaenda anajifanya kuvaa kwa kujistiri. Tunaamini tu wewe ni mtalii, hakuna chochote. Ni mtalii kwenye kipindi hiki cha mwezi Ramadhani, maana matendo yako kishafika nje ya Ramadhani yanakuwa ni ya hovyo kweli kweli. Kwa hiyo nyie ndo wale watalii ambao mnatajwa kila siku kila leo. Wanasema kwamba vaeni vizuri kila siku, kuvaa hivi sio dhambi, jitahidini mvae hivi kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Wanasema Ramadhani ndo nini jamani, wewe ndo shida ya kubaka dini za watu, kwani lazima? Alikuwa amekosea jamani, hiyo ndio typing error. Alikuwa amekosea kidogo, lakini bado watu wakamuona ameingia amevamia dini za watu. Atulie kabisa. Anasema kwamba jamani, jamani, mimi peke yangu nampenda sana. Allah awabariki, Allah awabariki, muweze kudumu na muishi hivyo hivyo siku zote, na wapendeni sana. Bwana, mimi ni si mwongeaji sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.